Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Kadhia kama alivyozungumza aliyotangulia, si mahali ambapo kwamba nafaa kuzungumza, ila nimekaribishwa, sitovunda amri au ishara au nadhara niliyopewa, na inshallah Mwenyezi Mungu ataniwezesha. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, ikiwa ni moja katika riwaya, alikuwa nyumbani kwake amelala na mke wake Sayyida Aisha radhiallahu ta'ala anha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamteremshia aya akimwambia, wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal 'ashiyyi yuriduna wajha wala ta'du aynaka anhum turidu zinatal hayati dunya ila akhir al-aya. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam apewa amri na Mola wake akiambiwa, wasbir nafsak, jisubirishe nafsi yako, jitangamanishe nafsi yako, ma'alladhina, pamoja na wale watu ambao kwamba yaduuna rabbahum, wanamuomba Mola wao, wanamlingania Mola wao, wanamuabudu Mola wao. Zote hizi ni tafsiri ziko. Bilghadati, asubuhi, wala ashiyi, na jioni. Kisha akiambiwa wala ta'du ainaka anhum, wala usilipotoshe jito lako na watu hao ukawaona wengine ni aula au ni bora zaidi au wako pazuri zaidi kuliko walioko watu sampuli hiyo. Mtume alikuwa nyumbani kama sura tuliyosoma, akatoka nyumbani kwake kwenda kuwatafuta watu hawa aliopewa amri kutangamana nao. Akaenda msikitini akawapata watu wameata mabaraza yao, wameata shughuli zao, hawakutangamana na watu, wamejitenga kwa ajili ya kumuomba Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya kusoma Qur'ani, kwa ajili ya kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani wamekuwa na halaka, kikao ambacho kwamba cha kheri, ambacho kwamba Mwenyezi Mungu aridhika nacho. Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam alipoingia, kwa adab ya masahaba wakakata yote waliokuwa wakiyafanya, ihtiraman, kwa heshima ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Mtume akawauliza, ma kuntum tasnaun, mulikuwa mwafanya nini nyinyi? Lipi ambalo kwamba lililokuwa mukilifanya ambalo kwamba mimi nimetolewa kwangu kuja kutangamana na nyinyi? Masahaba wakamjibu waliokuwa wakiyafanya. Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam akawaambia, akasema kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah alladhi ja'ala fi min ummati man umirtu an asbira ma'ahum. Namshukuru Mwenyezi Mungu Mola ambaye kwamba ameniwekea katika ummati wangu watu ambao kwamba mimi mtume nimepewa amri kutoka kwenda kutangamana nao. Kisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam akawaambia masahaba waliokuwepo kwenye kile kikao, akiwaambia abshiru, tukueni bishara, Bidukhuli aljanna, kwamba nyinyi mutaingia peponi kabla aghniyai ummati, kabla ya wale mabwenyenye katika ummati wangu, binisfi yaum, kwa nusu ya siku. Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam alikuwa ni mwalimu aliyokamilika katika uwalimu wake. Nadhara yake kuangalia wale maswahaba wake, akawaona, akaona hisia ya kwamba wameidharau ile nafasi waliopewa, kwamba ile bishara kwamba wataingia peponi kabla ya mabwenyenye kwa nusu ya siku, kwamba wengine wataingia asubuhi, wengine wataingia jioni. Waliona ni kitu kichache mno, hawakuitukua kwa uzito wake, haikuwa ni bishara kwa wao ya kuitambua. Lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam alipowatambua kuwa bado hawayatukua mafahimu sahihi ya ile bishara, akawaambia wa inna yawman inda rabbika ka alfi sana, muyue hiyo siku moja ni kama miaka 1000, ikiwa ni nusu ya siku ni miaka 500. Hapo ndio wakasimama masahaba kwa kufurahi, mwenye kuruka, mwenye kuweka mikono ya kitwa, mwenye kuteza kwa bishara ya furaha ya kuambiwa kwamba wataingia peponi mapema kabla ya wengine. Sababu ni kule kuwata wakati wao kwenda sehemu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu, wakimdhukuru Mwenyezi Mungu, wakimswalia Bwana Mtume, wakisoma Qur'ani, wakapewa bishara kwamba watatangulia kabla ya watu wote kwa nusu ya siku. Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, kama anavyozungumza al-Imam al-Ghazali, akawaambia masahaba hapo, afikum man yunshiduna, katika nyinyi yuko ambaye kwamba aweza akatuimbia kidogo? Akasimama mmoja katika masahaba akazungumza maneno yake mafupi na shida, akisema qad la'isat hayatul hawa kabadi fala tabiba laha wala raqi illa alhabiba alladhi shughiftu bihi fa'indahu raqiyati wa tiryaqi. Bwana Mtume akayazungumza, yani ule bwana alipozungumza maneno haya maswahaba wakazidi kufurahi. Bwana Mtume akasimama mwenyewe akaruka, maswahaba mpaka wakashangaa. Mmoja katika masahaba akimwambia ya Rasulullah, kwa kumtaya na kumlaumu, hata wewe wafanya namna hii? Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam akawaambia, laisa bikarimin man lam yahuzza bidhikri alhabib, si mbora wenu wala siye mtukufu wenu yule ambaye kwamba hachangamki wala haruki wala hateremi anapotajiwa anayempenda. Kwa hiyo hadhara hii imenikumbusha hadithi hii. Insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sisi atatujalia kama hawa maswahaba waliopewa bishara hii na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wal afwa minkum.
صلى الله على محمد، صلى الله على محمد. يا ربي بالمختار أكرم شافع، أصلح لنا الأحوال، جنبنا الردايا، واصلح شؤون المسلمين وعافهم وتولهم وادفع شرور من اعتدايا. يا ربي واجمع شملهم والطف بهم وانصر بهم دين النبي وأيدا. ثبت لنا الأقدام واغفر ذنبنا وانشر بنا في الكون أنوار الهدى. وانظر إلينا أجمعين وعافنا سرا وجهرا واشفنا من كل داء. حسن اليقين منك هبنا واحمنا واحم حمانا واكفنا شر العدا. واقض لنا الحاجات أجمعها وزد يا واسع الإفضال منك محامدا. واختم لنا الأعمار بالحسنى في.